Mwanadamu anapopambana kutimiza malengo yake, anaweza akatumia muda mrefu sana kupambana bila mafanikio, kwa sababu wakati sahihi unakuwa bado haujafika. Wakati sahihi unapofika, yani wakati wa wewe kufanikiwa, huu ni muda ambao Mwenyezi Mungu huisafisha barabara yako ili uweze kuyafikia mafanikio unayotakiwa kuyapata maishani mwako. Lakini ni wakati ambao Mwenyezi Mungu huanza kukufungulia milango ya mafanikio kwenye maisha yako. Ikiwa Mwenyezi Mungu anakufungulia milango ya mafanikio, zipo ishara mbalimbali ambazo utaziona katika maisha yako. Katika video hii nitakwenda kukwambia ishara ambazo ukiziona maishani mwako ujue Mwenyezi Mungu ameanza kukufungulia milango ya mafanikio, anakusafishia njia ili uweze kufanikiwa. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni ishara ambazo ukiziona kwenye maisha yako ujue Mwenyezi Mungu anakufungulia milango ya mafanikio yako. Namba 1, milango ya zamani inafungwa ghafla na milango mipya inaanza kufunguka kwenye maisha yako. Zipo nyakati katika maisha ya mwanadamu ambazo mwanadamu anaweza kuwa amepambana kwa siku nyingi kwa kutumia njia zile zile na milango ile ile, lakini ghafla milango ya zamani inaanza kujifunga. Inawezekana ukapoteza kazi yako, ama ukawapoteza marafiki ambao umekuwa nao katika maisha yako, ama ukaipoteza nafasi ambayo unayo katika maisha yako. Huu ni muda ambao watu wengi hujikuta wakipoteza amani ya moyo kwa sababu wanadhani anguko jipya linaanza kutokea kwenye maisha yao. Lakini siri ambayo wengi hawaijui ni kuwa vitu vinapoanza kujifunga ghafla ghafla katika maisha yako bila kujua sababu ni nini, wakati mwingine ni Mwenyezi Mungu huwa anaruhusu vitu hivyo viondoke kwenye maisha yako ili aweze kukuletea vitu vingine ambavyo ni bora na muhimu zaidi katika maisha yako kuliko vile vitu vya zamani. Na huu ni wakati ambao ndani ya muda mfupi sana utaona milango mipya inaanza kufunguka kwenye maisha yako. Utakapoona ishara hii kwenye maisha yako, ujue Mungu anafanya maandalizi ili uweze kutimiza malengo ambayo umekuwa ukitamani kuyatimiza kwa siku nyingi. Namba 2, unapita katika changamoto lakini moyoni mwako unakuwa na amani. Miongoni mwa vipindi ambavyo mwanadamu asingependa viweze kutokea katika maisha yake ni vipindi vigumu vya maumivu na vinavyokatisha tamaa. Lakini kuna wakati hauwezi kuvizuia vipindi hivi kwa sababu ni vipindi ambavyo mwanadamu ameumbiwa. Pamoja na kuwa ni vipindi ambavyo vinaumiza na kuididimiza amani ya mwanadamu, lakini zipo nyakati ambazo pamoja na kuwa mwanadamu anapita katika nyakati hizi, moyoni mwake anakuwa anahisi amani ya ghafla na utulivu ambao haujui unatokana na kitu gani. Moyo wa mwanadamu pamoja na nafsi ya mwanadamu ni vitu vinavyoweza kuijua siri ya muunganiko baina ya Mwenyezi Mungu na mwanadamu, kwani roho ya mwanadamu iliwekwa katika mwili wa mwanadamu kutoka katika pumzi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo kuna nyakati ambazo akili zetu haziwezi kupambanua ukuu wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, lakini nafsi na roho zetu vinaweza kutambua. Na huu ndio wakati ambao pamoja na kuwa mili yetu inaweza kuwa inapita katika maumivu, nyakati ngumu zisizokuwa na majibu, lakini katika hali ambayo hatuelewi inasababishwa na nini, roho na nafsi zetu vinahisi amani na furaha, kunakuwa na utulivu wa kweli. Ishara kama hii inapojitokeza katika maisha yako, basi ujue Mwenyezi Mungu anakupitisha katika magumu kwa sababu anakuandaa ili uje kuwa mkubwa. Muda si mrefu anakwenda kuifungua milango ya mafanikio yako na utakwenda kuwa miongoni mwa binadamu wenye mafanikio makubwa kuliko binadamu wengine. Namba 3, unapata msaada ambao haukutarajia kwenye maisha yako.
Vipo vipindi vigumu ambavyo huja katika maisha yetu. Ni vipindi ambavyo vinapokuja katika maisha yetu, kuna nyakati huwa vinatukatisha tamaa na kuamini kuwa tumeshindwa, hatuwezi kuendelea tena mbele. Lakini tukiwa katika vipindi hivi vigumu, ghafla wanakuja watu ambao wanatushika mikono na kutuondoa pale tulipo, na unakuwa ni mwanzo mpya wa kuyafikia mafanikio ambayo tunayahitaji katika maisha yetu. Ishara kama hii inapojitokeza kwenye maisha yako, ujue ni Mwenyezi Mungu ameamua kuwatuma malaika wake ili waje kukusaidia, kwani kuna nyakati malaika huja katika maisha ya mwanadamu wakiwa katika maumbile ya kiutu. Hivyo ishara kama hii inapojidhihirisha, ujue ni Mwenyezi Mungu ameanza kufungua milango ili ukawe miongoni mwa binadamu wenye mafanikio kuliko binadamu wengine. Namba 4, unahisi msukumo wa kweli ndani yako wa kufanya kitu ambacho umekuwa ukihofia kukifanya kwa siku nyingi. Zipo baadhi ya nyakati kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo tumewahi kuzipitia kwenye maisha yetu na uzoefu wa maisha tuliokuwa nao, kuna mipango mingi ambayo huwa tunatamani kuitekeleza, lakini kwa sababu ya uzoefu tuliokuwa nao huwa tunajikuta tukiogopa kwa kuhofia pengine tutapoteza kile ambacho tunakiwekeza. Lakini kuna nyakati ambazo pamoja na kuwa hofu hiyo inaweza kuwa imetutawala, lakini ndani kabisa ya mioyo yetu tunahisi msukumo wa kweli wa kuwa na uthubutu katika vitu ambavyo tunatamani kuvifanya. Na huu ni wakati ambao msukumo wa ndani unakuwa mkubwa kiasi kwamba mazingira ya nje hayawezi kuzuia. Unajikuta umepata ujasiri wa ghafla na uthubutu wa kutenda kile ambacho umekuwa ukiogopa kukifanya kwa siku nyingi. Ukiona ishara kama hiyo, ujue Mwenyezi Mungu ameandaa jambo zuri kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu amekujaza ujasiri kwa sababu ni kitu ambacho kinakwenda kuyabadilisha maisha yako. Namba 5, vikwazo vinaondoka ghafla katika njia ya safari yako ya mafanikio. Kuna nyakati katika safari za kuyafikia mafanikio yetu, vikwazo huwa ni sababu mojawapo ambayo hutukwamisha tushindwe kuyafikia mafanikio ambayo tunayatamani katika maisha yetu. Wakati mwingine vikwazo huwa ni ndugu, rafiki na jamaa zetu, lakini magonjwa pamoja na changamoto nyingine ambazo zipo juu ya uwezo wetu. Ghafla vikwazo hivyo vinapoondoka kwenye maisha yako na unajikuta njia yako inakuwa nzuri ambayo haina vikwazo vingi, kila unachofanya kinafanikiwa, ni ishara mojawapo ya kwamba sasa Mwenyezi Mungu ameiandaa njia mpya ya wewe kwenda kuyafikia mafanikio ambayo unayataka. Ndiyo maana ameondoa vikwazo, akawaondoa watu wasiokuwa sahihi kwenye maisha yako, ili ukawe miongoni mwa binadamu ambao wanakwenda kufanikiwa kuliko binadamu wengine. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Asante, bye. Tukutane katika video ijayo.